إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي ثم أوصيكم بتقوى الله عز وجل. Enyi ndugu zangu katika imani, kabla ya kuianza hotuba yetu, ninaihusia nafsi yangu, kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika mafanikio ya mwanadamu fi dunya wal akhirah, mafanikio ya duniani na akhera yatapatikana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wale wenye kumcha Allah, wale wenye kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hao watafaulu. Na kufaulu huko ni kufaulu hapa duniani na pia kufaulu katika maisha ya akhera. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea nyumati mbalimbali na makundi mbalimbali kupotea makundi hayo ama kupotea nyumati hizo, sababu kuu inayowapelekea wao katika hilo ni tarku tamassuki bilkitabi was sunna, ni kuacha kushikamana barabara na kitabu na sunna. Kitabu bi maana Qur'an, kalamullah. Kitabu kwa maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Wa sunna ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha aliyokuwa anayaishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wengi katika watu wanapotea kwa sababu ya kuacha kufuata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo hivyo kuacha kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wapo ambao wao wanadai ya kuwa wanafuata kitabu na sunna, lakini hawafuati ala fahmi salafi al-umma. Hilo ndiyo tatizo. Yaani hata wale ambao watakuwa wanadai ya kuwa wao wanafuata kitabu na sunna, lakini watakuwa hawafuati kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo inapelekea watu kupotea ni kuacha kushikamana na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Dini hii tulionayo leo hii tumeikuta kwa wale waliotangulia kabla yetu, na katika hao alikuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada yake wakaja masahaba. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakabaki wakaendeleza kueneza dini aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hao wakaacha wanafunzi wao wakaendeleza yale mafunzo waliofundishwa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaposema kufuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, tunamaanisha kufuata Qur'an na kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake, kufuata matendo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kwa ufahamu wa masahaba. Je, masahaba walifahamu vipi aya hii? Walifahamu vipi dalili hiyo? Walifahamu vipi mwenendo huo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa hiyo katika hili utakuta ya kuwa muda wowote ambao umma utatoka an hadhaini al-aslain, utatoka umma kwenye misingi hii miwili, yani kitabu na sunna, muda wowote ambao umma ama watu watatoka katika misingi hii miwili, basi utawapata wao wanaingia fil ahwai wal bid'i wad dalalat, ni lazima wataingia katika matamanio. Wakiacha kufuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, basi wataingia katika kufuata matamanio yao. Ni kitu gani ambacho mioyo yao inatamani, basi wao watafuata kitu hicho, watafanya jambo hilo. Kwa wakiacha hilo, wataingia katika al-ahwa, kwenye matamanio, walbid'a, na uzushi, wadhalalat, na wataingia katika upotevu. Wa nabiyuna sallallahu alayhi wasallam yaqul, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema katika hadithi ambayo ni maarufu, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yeyote ambaye ataanzisha jambo fi amrina hadha, bimaana fi dinina hadha, ataanzisha jambo katika dini yetu hii, jambo ambalo halikuwepo hapo kabla, hawakuishi nalo jambo hilo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakufundisha jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa radd, basi jambo lake hilo litakuwa ni mardudun alaihi, Ma'al adhab, atarejeshewa jambo lake hilo. Allah subhanahu wa ta'ala atalikataa, atamrejeshea na atamwambia atafute wa kumlipa, kwa sababu yeye hakumuamrisha wala hakumtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam aje kufundisha jambo mfano kama wa hilo. Kwa hiyo ataambiwa atafute wa kumlipa, bimaana mardudun alayhi, atarejeshewa ma'al adhab, si kurejeshewa bali atarejeshewa pamoja na adhabu. Famin annas al'an, wapo miongoni mwa watu leo hii, man yaj'al wala'ahu wa bara'ahu ala hizbin au jamaa, wapo watu ambao wala, watu ambao kupenda kwao na kuchukia kwao wanaweka ala hizbin au jamaa, wanapenda kulingana na kundi, yani wanampenda mtu kwa sababu mtu huyo yupo kundi moja na yeye, na wanaweza wakamchukia kwa sababu hayupo kundi moja na yeye. La ala alislami wa sunna, mizani yao wao hawajaifanya juu ya Uislamu na Sunna, kwa maana wakampenda yule wanayempenda kwa sababu yeye ni Muislamu, lakini pia ni mwenye kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwa sababu hiyo, bali utakuta mtu anampenda mtu fulani, anakuwa karibu naye kwa sababu yupo kundi moja na yeye, ama yupo chama sawa na yeye. La ala alislami wa sunna, si juu ya Uislamu na Sunna. Wa minhum, yani wa minan nas, na wapo katika watu man yuqaddimu aqwala shuyukhihi, ambao wanatanguliza mbele kauli za mashekhe zao, wanatanguliza mbele kauli za mashekhe zao ala nususi shar'iyya, juu ya dalili za kisheria. Yani dalili iko pale, mtu unaweza ukampa dalili ukamwelezea dalili hiyo kwa mujibu wa ufahamu wa wema waliotangulia. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundishaje jambo hili? Maswahaba walielewa vipi? Vipi walitendea kazi jambo hilo? Ukamwelekeza, lakini yeye akatanguliza kauli aliyoisema shekhe wake, kauli ambayo waweza ikuta kauli hiyo haijajengewa katika msingi imara wa dalili ya kisheria, au unaweza ukakuta imejengwa katika msingi wa dalili, lakini dalili ambayo ni dhaifu, dalili ambayo ni dhaifu, na waweza kuta ikawa ni dalili ambayo ni dalili iliyotungwa na watu, kwa sababu si kila anayesema qala Rasulullah basi ikawa ni kweli amesema mtume wa Allah. Mtu anaweza akasema qala Rasulullah, lakini hadithi hiyo ni hadithi maudhu, ni hadithi iliyotengenezwa na watu. Wewe kwa mtazamo wa kawaida ukiangalia ukaona kwamba alichokizungumza ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe ukajengea hoja kwamba amezungumza kwa dalili, lakini fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Amezungumza hivi na hivi, uliza.
Hii dalili, je, ni dalili ambayo imethibiti katika sheria ya Uislamu ama ni dalili ambayo imejengwa katika msingi wa uzushi? Na wapo pia katika watu ambao wenyewe wanaanzisha ibadati, wanaanzisha ibada mbalimbali wa adhkara, na wanaanzisha adhkari mbalimbali kwamba muda fulani unatakiwa useme maneno fulani mara elfu kadhaa, muda fulani unatakiwa useme neno kadhaa mara mia kadhaa. Wanaanzisha ibadati mbalimbali, wanaanzisha adhkari mbalimbali, ibada na adhkari ambazo lam yushri'ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuzifundisha ibada hizo wala hakufundisha adhkari hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu dhalika ayuha nnasu ibadallah, na zote hizo enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala ni sababu ya furqa, ni sababu ya Waislamu kuparaganyika, wal adawa, na ni sababu ya uadui ambao unapatikana baina almuslimin, uadui ambao unapatikana baina ya Waislamu. Lakini pia katika hali halisi hilo wanalolifanya ndiyo sababu ya udhaifu unaoonekana leo hii kwa Waislamu. Waislamu wamekuwa sio wamoja, hawa wameshika hili, hawa wameshika jingine, na wale wameshika lile. Hawana umoja ule uliosisitizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, umoja na udugu waliokuwa nao masahaba radhiyallahu anhum hamna leo hii. Sababu ya hayo yote ni haya ambayo yanaanzishwa alafu yananasibishwa na dini ya Uislamu na watu wanashikamana na hayo, ikapelekea watu wakapendana kwa sababu ya kushikamana na hayo na wakachukiana kwa sababu ya kushikamana na hayo. Ndugu zangu katika imani, inna asasa din, kwa hakika msingi wa dini hii ya Uislamu, at-tauhidul khalis, ni tauhid. Msingi mkubwa wa dini hii ya Uislamu ni tauhid. Msingi wa pili, almutaba'at li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Msingi wa pili ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Awalan at-tauhid, watu kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ibada ambayo mja atakuwa anaifanya akawa anaifanya lillahi subhanahu wa ta'ala, anaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la lishuhra wala liriya, si kwa sababu ya shuhra, kutafuta umaarufu, wala si kwa sababu ya ria, kuwaonesha watu wamuone kwamba na yeye sasa anaswali, na yeye anafanya ibada kadha, na yeye anatasaddaq. Msingi wa dini hii ya Uislamu ni kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanatakiwa waufahamu msingi huu, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya mwanadamu ibada zilizoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ambazo amezifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzifanya kwa ajili ya Allah, bila ya kusahau msingi wa pili ambao ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikafika wakati watu ikawa wamekusanyika ala alhaq, watu ikawa wamekusanyika katika haki, wameshikamana, haki imewaweka pamoja, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwaambia waja wake kuhusiana na jambo hili. Allah akasema, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, wa anna hadha sirati mustaqima, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Siratullah, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia ambayo mwenye kushikamana na njia hiyo itamfikisha yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu iliyo sahihi, itamfikisha katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Waambie kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, mustaqima, ndiyo njia iliyonyoka, fattabi'uhu, basi ifuateni, basi ifuateni njia hiyo iliyonyoka. Fuateni yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fuateni yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uhu, basi fuateni njia hiyo. Kwa maana njia hii hajasema zifuateni njia hizo, Allah amesema ifuateni njia hiyo. Fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo, bimaana njia hiyo ya haki ni moja tu. Watu wanatakiwa waitafute njia hiyo kisha washikamane na njia hiyo, kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo itawafikisha katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambazo Allah anasema uiddat lilmuttaqin, neema hizo zimeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Allah akasema fattabi'uhu, basi ifuateni. Kisha akawaonya watu akasema wala tattabi'u subula, wala msifuate vijiajia. Subula, msifuate vijiajia, yani zile at-turuq al-mukhalifa litariqi rasulina sallallahu alayhi wasallam, zile njia ambazo zinakhalifiana, zinakinzana na njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tattabi'u subul, wala msifuate hivyo vijiajia, kama masahaba wanavyosimulia kwamba yawma min al-ayyam jalasu ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba siku miongoni mwa masiku walikuwa wamekaa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachora khattan mustaqiman, mstari mnyoofu. Akachora Mtume sallallahu alaihi wasallam mstari mnyoofu. Thumma khatta khututan, kisha akachora chora mistari mingine yaminan wa shimalan, kuliani na kushotoni. Akachora mistari mingine kulia mwa ule mstari mnyoofu na kushoto mwa ule mstari mnyoofu. Kisha akasema kuwaambia kwamba huu mstari mnyoofu huwa siratullah, huu mstari ulionyooka ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi pembeni hivi vijiajia vingine vinavyokatisha kutoka kwenye njia hii kuu iliyonyooka ndiyo vijia vilivyotajwa katika aya hii. Allah akasema wala tattabi'u subula, wala msifuate vijiajia, ni hivi. Na akasema katika kila kijia kuna sheitani. Sheitani yuko pale kwa ajili ya kuwaita watu. Kuna sheitani pale kwa ajili ya kuwaita watu.
Na kuwapendezeshea watu wapite katika kijia hiki. Ndio utaona Waislamu leo hii wameacha ile njia iliyonyooka, njia aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja amekabidhi masikio yake kwa hawa mashaitani ambao wamesimama kwenye hivi vijia vya pembeni, kwa sababu wanaita kwa sauti nzuri, kila mmoja akitegea sikio basi anapendezewa kwa namna ile wanavyoita. Ndio utakuta watu leo hii mtu anadiriki kuacha swala kwa sababu ya kwenda kuangalia mpira, anaacha swala kwa sababu ya kuangalia mpira. Swala zote mtakuwa naye, lakini swala ile ambayo inakutana na mechi ya mpira, basi yeye atakuja kuswali ule muda wa mapumziko, ndio anakuja msikitini, anakuja kuswali jamaa imeisha. Wakati jamaa ni jambo la lazima kwa kila Muislamu wa kiume aswali jamaa msikitini, lakini mtu anaacha jamaa kwa mambo ya kipuuzi kabisa. Waislamu leo hii wamekuwa hawaonekani katika swala za jamaa za alfajr. Msikiti utajaa kwa namna unavyojaa, lakini swala ya alfajiri safu moja mtatafutana. Waislamu wako wapi? Wapo majumbani mwao, mwingine wamelala na mwingine anakwambia anaswali nyumbani. Jambo la kuswali nyumbani ni jambo ambalo sheria ya Uislamu imeliweka jambo hilo kwa ajili ya wanawake ama wale ambao watakuwa na udhur, unaumwa kitandani mathalan, lakini sio kwa Muislamu wa kiume mzima akaswali nyumbani swala ya faradhi, bali swala ya sunna iliyokuwa bora. Ikiwa unaona mazingira ya nyumbani kwako ni mazuri, basi ukimaliza faradhi, sunna nenda kaswali nyumbani. Lakini kama mazingira hayako vizuri, basi ni bora uiswali kabisa msikitini. Sasa watu wanaacha sheria iliyowekwa na Uislamu, wanatoka katika njia iliyonyooka kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Mfano katika jambo hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama sheria inaelezea kuhusiana na jambo hili la kuswali nyumbani, wa buyutuhunna khairun lahunna, na majumba yao ni bora kwa wao, majumba yao ni bora kwa wao. Kwa hiyo mwanaume asipoonekana katika swala ya jamaa, hasa hasa katika swala ya subuhi, hii inakuwa ni tashabbuhu bin nisa, ni kwamba wewe moja kwa moja ni kuwa unajifananisha na wanawake wale walioambiwa kule kwamba na majumba yao ni bora kwa wao, wasitoke ile alfajiri wanakuja msikitini waswali majumbani kwao. Lakini na wewe ukaichukua dalili hiyo, basi na wewe ukajifananisha na wao, ukaswali nyumbani. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fattabi'uhu, ifuateni ya njia iliyonyooka, wala tattabi'u subula, wala msifuate vijiajia, fatafarraqa bikum an sabili, hivyo vijiajia vikakutofautisheni vikakutenganisheni na njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile njia yake iliyonyooka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, faya ayuha almuslimun, i'lamu anna sabila an-najati wahid. Enyi Waislamu, fahamuni na kuelewa ya kuwa kwa hakika njia ya wokovu ni moja, njia itakayokufanya wewe uokoke na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ni moja, wa huwa ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nayo ni ile ambayo alishikamana nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul: iftaraqat al-yahud ala 71 firqa, Mayahudi katika hizo zama zao walitofautiana, waligawanyika katika makundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, Manasara wao wakagawanyika katika makundi 72. Kisha angalia na kuzingatia maneno aliyoyasema hapa mbele Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, akasema wasataftariqu hadhihi al-umma, na utagawanyika umma huu. Anakusudia umma wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana wanaozungumziwa hapa ya kuwa watagawanyika, wasataftariqu, watagawanyika baada ya kuondoka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume, hadhihi al-umma, umma huu, sio watu wote, umma huu utagawanyika, umma huu ala 73 firqa, umma huu utagawanyika zaidi kuliko Mayahudi na Manasara. Huu utagawanyika katika makundi 73. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akabainisha haya makundi 73, yote haya ni Waislamu, yote haya ni Waislamu, lakini akasema kulluha fi nar, yote hayo ni motoni. Sasa leo hii mtu ukisema huu unaofanya ni uzushi, wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu, wa kullu dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Mtu anaweza kuuliza sasa, wale mababu zetu vipi? Wale wanaenda motoni, wale juhudi zote walizozifanya za dini wanaenda motoni? Haya jamani, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema wasataftariqu hadhihi al-umma, na utagawanyika umma huu ala 73 firqa, utagawanyika makundi 73, kulluha fi nar, yote hayo ni motoni, illa wahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa wahida, isipokuwa kundi moja. Bimaana katika hayo makundi 73 toa hapo kundi moja, yanayobaki yote yatakuwa ni motoni. Kulluha fi nar illa wahida, yote ni motoni isipokuwa kundi moja. Sasa maswahaba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza walikuwepo pale, na wao wanapupa ya kufanya mema ili wakutane na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wanapupa ya kushikamana na mwenendo sahihi, mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili waweze kuendelea kubaki na kuthibiti katika njia iliyonyooka. Wakaona sasa hapa hawaelewi, Ikabidi wamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wote hao wataingia motoni, na hayo makundi ya motoni yanaonekana ni mengi, ya motoni ni mengi, litakalosalimika ni moja tu. Faqila, pakasemwa, yani masahaba wakauliza, man hiya ya Rasulullah, ni lipi hilo ewe Mtume wa Allah? Ni lipi hilo ewe Mtume wa Allah? Ni kundi gani hilo ambalo litasalimika? Qala alayhi salatu wasalam, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, ma ana alayhi wa ashabi, ma ana alayhi wa ashabi. Zingatia hapa, anasema Mtume ni lile kundi ambalo, yani kuhusiana na hili kundi, ni lile ambalo ana alayhi wa ashabi, litashikamana na yale ambayo niko nayo mimi na masahaba zangu, yale ambayo mimi nimeshikamana nayo na masahaba zangu watashikamana nayo, watathibiti katika hayo ila almamati, mpaka kufa kwao. Basi hilo ndiyo kundi moja pekee ambalo litasalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislamu, kila jambo ambalo utalisikia, iwe amelizungumza mtu wa kawaida, iwe amelizungumza sheikh min ashuyukh, amelizungumza shekhe katika mashekhe ambao wewe unawazingatia kuwa ni mashekhe, tuseme hivyo, lazima uliingize jambo hilo katika mizani ya kitabu na sunna, ufuatilie. Je, alikuwa nalo jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aliwahi kufanya hilo? Ama masahaba zake waliwahi kufanya jambo hilo? Kwa maana kwa dalili yoyote ambayo utajaribu kuibabatiza iingie katika jambo lako, iwe ni Qur'an ama iwe ni hadithi, lakini ikiwa jambo hilo hakuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa nalo masahaba radhiallahu anhu, basi na wewe unaingia katika yale makundi 72 yaliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni jambo la kuwa makini, ilo jambo ambalo unabaki nalo, unang'ang'ana nalo, kwamba pengine hili nimelikuta katika jamii yangu, nimewakuta wazee wanafanya jambo hili, alikuwa nalo Mtume na masahaba zake. Kama hakuwa nalo, basi mnaingia katika makundi 72. Ayuha almuslimun, falnahdhar min almanahiji albatila, tunatakiwa kuchukua tahadhari ya hali ya juu kutokana na mifumo ya batili, mifumo ya batili ambayo inaingizwa katika dini, mifumo ambayo haikuwepo zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmadhahibi almunharifa, na madhhab zinazokwenda kinyume, mapito yanayokwenda kinyume na mapito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa sisi tujalie sheria yetu kuwa ni kufuata, sio kuzusha. Tujalie kuwa ni ijtimaa, kukusanyika pamoja katika haki, la tafarruq, si kufarakana. Wal-i'tisam bil wahyain, na kushikamana na wahyain, kitabu wa sunna, Qur'an na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La bil ahzabi wat turuq, sio kushikamana na makundi na kushikamana na njia mbalimbali, watu wakatengeneza utaratibu wao, basi wakawa wanaulazimisha katika jamii walizokuwa nazo, na watu kweli wakashikamana na mambo hayo. Tunatakiwa tushikamane na kitabu na sunna, sio kushikamana Na makundi. Allahumma aslih ahwal almuslimin wa alif baina qulubihim waj'alhum ala alhaqqi mujtami'in wahdi dhallahum waruddahum ila sunnah raddan jamila. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.